Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Raisi siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa Machi mwaka 2025 alikuwa Naivasha County kabla hajaweza kuondoka pale aelekee upande wa Nairobi, Nyayo Stadium kushuhudia ngarambe kati ya wachezaji wa Harambee Stars dhidi ya Gaboni. Walikuwa pale na Raila Odinga. In fact, ile mechi Gaboni iliweza kututwanga sisi wa Kenya tukiwa nyumbani. So rais aliweza kufika pale upande wa Naivasha. Kusema ukweli, President Ruto is unpopular. Sitaki nao tufichane, sijui kama analijua hili ama advisors wake ndio wanamdanganya. He is unpopular countrywide. He thought that by doing handshake with Raila Odinga mambo yatatulia, lakini mambo yameweza kukataa kutulia, wapenzi watazamaji. Rais alifika kushuhudia, I think safari rally zilikuwa zinaisha siku ya Jumapili. So alifika pale kufunga yale mambo, kama sijaweza kukosea. Kipindi ambapo alifika pale, kuna wananchi ambao walikuwa kwenye hema. Just imagine president is there, but kuna wananchi ambao wako kwa hema wanaimba, unajua aje, Ruto must go, mwizi, Ruto must go. Do you think President Ruto will emerge victorious come 2027 during the general election? Just imagine upande wa Nyayo Stadium, mahala ambapo ile mechi kati ya Gabon pamoja na Harambee Stars ilikuwa inachezwa, Wakenya wana shout Ruto must go. Tuliunda hiyo kanda hapa. Just imagine kuna wageni ambao waliweza kutoka Gabon kuja kushuhudia wachezaji wao wakicheza nchini Kenya. Walijua kwamba katika taifa letu la Kenya, Wakenya ni watulivu, rais wao anapendwa kote ulimwenguni. Kufika hapa wanasikia kwamba Ruto must go. Kutoka hapo Ruto tena upande wa Naivasha, mahala ambapo alikuwa, just imagine mahala ambapo alikuwa, wazungu walikuwa pale wenye walikuwa wanaendesha yale magari, ndugu zao walikuwa wamefika pale kuweza kushuhudia ndugu zao maybe wakiibuka washindi, na wao wanasikia wananchi wakiimba Ruto must go, Ruto ni mwizi. Hey! I doubt whether President Ruto may be sleeping peacefully. Yaani ninashuku endapo rais kipindi ambapo anapumzika kwa kitanda analala aje? Analala kweli vizuri ama analala akiwa na mawazo? Because no human being will be working for 24 hours. No. Hata kama ni rais, hata yeye anahitaji wakati wa kupumzika. Swali ambalo najiuliza hivi, kipindi ambapo rais amepumzika hivi, ama kipindi ambapo anakula sapa na familia yake ama na wale wafanyakazi wa State House, kipindi ambapo anaona kanda kama hizi, anajifikiria kivipi? By the way, anajifikiria kivipi? Sijui kama ameweza kujiita kwenye mkutano akajiuliza, mimi ningekaa President Ruto, Kwa sababu haya mambo sasa yamezidi. Mimi ningekaa President Ruto, ningeita advisors ama niweze kuwafuta kazi, kwa sababu endapo advisors wangekuwa na muadvise vizuri, mambo kama haya hayangekuwa yanatendeka, because this is a kind of embarrassment. Nyayo Stadium kuna wageni ambao walitoka Gabon wanasikiliza Ruto must go. What kind of message are they going with taifa lao? Haya, tukuje Naivasha, they are singing Ruto must go. Message gani ambao watapeleka nyumbani? If I were President Ruto, I could have fired all the advisors na nitafute a qualified advisor. Lakini tena ukiweza kuangalia, hata kama tunasema President Ruto aweza kuwafuta kazi advisors, do William Ruto listen? Gachagua said the other time that President Ruto listens to nobody. He listens to nobody. He even challenges the cabinet secretaries. Meaning, even the advisors have tried the best to advise President Ruto. He is even refusing to be advised. In politics, they do say that nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned and it happens with a reason. Nothing happens for the sake. Ladies and gentlemen, why do you think President Ruto is facing tough, hard times? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Reason number one, I think President Ruto, Wakenya wameweza kumpea nafasi aweze kufanya kazi. Rais ameweza kushindwa kutimiza kazi ambayo aliweza kuambia wananchi, na Wakenya wanaona kwamba hata waendelee kumpea miaka 100 hawezi akatimiza hiyo kazi ambayo aliweza kusema. Like now aliweza kuambia atapunguza ushuru, atapunguza gharama ya maisha, ataunda ajira kwa wananchi. Hayo yote Wakenya wamengoja, wamesubiri, hawajaweza kuyaona. Hata wewe hebu jiulize mpenzi mtazamaji, wewe ni baba wa nyumba, umeweza kumwahidi mtoto wako kwamba nitakuletea chocolate. Siku ya kwanza hukuileta licha kwamba uliweza kumwahidi. Siku ya pili ukamwambia nitakuletea, haukumletea. Siku ya tatu haukumletea. Ya nne vile vile hukumletea. Do you think that kid will have respect to you? I don't think so. I don't think so. So Wakenya wamekuwa patient, wamesubiri mpaka wamechoka. Hawajaona maendeleo. Barabara hazijaundwa. Anatenga na kutengua na kutenga na kutengua. Anafuta kazi wananchi wa ama wafanyakazi wa serikali, tena anawarudisha. The likes of ule mwenye alikuwa waziri wa afya, mbona nimesahau, aliweza kumfuta kazi tena amemrudisha. Wakenya wanahitaji kazi, badala ya kupea wananchi kazi ana recycle those old, not old, those fired politicians. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kama unakumbuka ile waziri wa afya mwenye rais aliweza kufuta kazi tena akamchagua kama ambassador, UN ambassador, niambie. Number two, I think it is because of corruption. Corruption ndio inafanya wananchi wamekosa imani na Rais Ruto. Kwa sababu katika taifa letu la Kenya corruption imeweza kukita kambi. Pesa zinatolewa, wananchi wanatoa ushuru. Wako na imani kwamba ule ushuru utafanya kazi, ule ushuru unakosa kufanya kazi, wapenzi watazamaji. Pesa zinatengewa miradi kando, badala ya zile pesa kufanya hiyo kazi, hizo pesa tena zinatoweka. Corruption imeweza kuua taifa letu la Kenya. Tunakopa madeni, Lile deni ambalo tumeweza kukopa tukiwa na imani kwamba litafanya kazi, hizo pesa tena zinapotea. Hey! Number 3 na ya mwisho, I think President Ruto is too common. President Ruto is too common. Unampata hapa, anapata pale, mara yuko kwa gari Nairobi, yuko kwa gari na Kisumu, yale mambo ambayo anayaongea they are the same. Hajawahi tekeleza hata moja tangia alipoweza kuingia mamlakani. So President Ruto should imply what we call absence sometimes to increase the value. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.